Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nitoe shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa imani yake kwangu kuendelea kuniamini katika nafasi hii na kuniteua mimi kuwa mkuu wa wilaya ya Micheweni. Mashehe wanatuambia asiyemshukuru binadamu mwenzake hawezi kumshukuru hata Mungu. Kwa hivyo na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi yangu mimi ni kukaribisha, lakini kabla ya kukaribisha naomba ruhusa yako unizungumze machache. Napenda niwashukuru sana kwanza wananchi wa wilaya ya Micheweni kwa kunipokea. Hodi Micheweni. Lakini pili, napenda niwashukuru pia wanajumuiya ya Zafela nao kuamua kunitoa utangani, maana hii ndio shughuli yangu ya mwanzo nikiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni. Asanteni sana Zafela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sote tunafahamu kwamba vitendo vya udhalilishaji ni janga la kidunia. Limekuwa likiondoa utu, heshima, uadilifu na ni kinyume na sheria za Uislamu na dini nyingine, lakini pia ni kinyume na sheria za nchi. Kwa hivyo ndio maana tukawa tunaungana nguvu kwenye serikali pamoja na wadau mbalimbali kuweza kupiga vita vitendo vya udhalilishaji. Maelezo yametolewa na wenzetu wa UNDP, lakini kwa upande wetu katika serikali tunahakikisha kwamba vitendo hivi vinapigwa vita katika pande zote. Tafsiri ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia ni pana. Viko vitendo vya moja kwa moja ambavyo vinaonekana, lakini viko vingine unaweza ukadhani ni kitendo cha kawaida tu, lakini kumbe ni kitendo cha udhalilishaji. Lengo kuu la serikali na wadau wote duniani kupiga vita vitendo vyote vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Na ndio maana tupo hapa leo, wenzetu wa Zafela wamekuja katika kuadhimisha siku hizi 16 za kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa upande wangu nikiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni, napenda niwakaribishe tuungane pamoja katika kupiga vita vitendo hivi. Kwa nafasi yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba jukumu la wakuu wa wilaya ni kuhakikisha kwamba tunapiga vita kwa nguvu zote. Na jambo zuri kwenye ofisi zetu sisi tunasema, wazungu wana kitu wanaita carrot and stick. Yapo baadhi ya matendo ya udhalilishaji wa kijinsia, hayo tukiyasikia tu tunatakiwa tuchukue hatua dakika hiyo hiyo. Maana ukisikia ameshabakwa, ameshadhalilishwa, basi mtuhumiwa lazima tuchukue hatua za haraka kabisa. Ile stick ndio hapo ambapo inafanya kazi, ile bakora ndio inapofanya kazi. Kwa hivyo tutaendelea kupambana katika vitendo vyote vya udhalilishaji wa kijinsia ili kuhakikisha kwamba wilaya ya Micheweni na maeneo mengine duniani yanakuwa salama dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sote tunakubali kwamba kitendo cha udhalilishaji wa kijinsia mbali na kuondoa maadili, lakini pia yanaharibu taswira na saikolojia ya mtu. Hakuna mtu ambaye anapenda mtoto wake au kijana wake au ndugu yake au yeye mwenyewe afanyie vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Na kwa sababu watendaji wakubwa ni sisi akina baba, mimi naomba nitoe wito, akina baba tupo, tuache vitendo vya udhalilishaji. Tuna vitendo vya utelekezaji wa wanawake, tuna vitendo vya utelekezaji wa watoto. Hivi vyote ni vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia, naomba tuviache.